Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembei anatembea bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha. Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota yake?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Popote pale ambapo unaangalia televisheni yako, hiki ni kipindi cha Saa ya Ukombozi. Ni kipindi ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Ni kipindi ambacho kimeinua viwango vya juu vya watu katika mafanikio yao. Basi hapo uliko unaweza ukamjulisha jirani yako akamwambia kile kipindi cha upako tayari kimekwisha anza. Utakuwa umefanya kitu chema sana. Bwana akubariki sana. Sasa moja kwa moja pasipo kuchelewa, nataka nikupe siri. Siri gani? Ni siri ambayo itakufanya umalizie miezi 6 iliyosalia, umalizie kwa ushindi mkubwa sana. Nataka nikupe siri, nimekwambia, ya kumalizia miezi 6 iliyosalia kwa ushindi, kwa utukufu na kwa sifa kubwa. Sasa leo nataka nikupe siri ambayo inaitwa nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega au upako wa Omega. Ukiangalia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8. Amini watu wengi wanafahamu sana hilo andiko. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8. Yesu Kristo pale anasema mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Alfa na Omega. Ni Yesu Kristo mwenyewe anajitambulisha kama Alfa na Omega. Neno Alfa katika lugha ya Kigiriki linamaanisha A, na neno Omega katika lugha ya Kigiriki linamaanisha Z. Kwa Yesu anaposema yeye ni Alfa na Omega, anamaanisha yeye ni mwanzo alafu yeye ni mwisho. Kwa lugha nyingine manake Yesu Kristo yeye ana uwezo wa kuanzisha alafu ana uwezo wa kumalizia. Sasa wengi hawana nguvu ya Omega, wengi hawana upako wa Omega. Ndio utaanza kushangaa hata Yesu Kristo pia utaona kitabu kile cha Luka pale, nikupe andiko lingine. Luka sura ile ya 14 na mstari wa 28 mpaka mstari wa 29. Angalia siri Yesu anaiongea. Ni Yesu mwenyewe anaongea maneno. Angalia Luka 14 mstari wa 28 mpaka 29. Anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi wake, watu wote waonao wakaanza kufanyaje? Wakaanza kumdhihaki. 30, Luka 14:30, angalia pale. Wakasema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Biblia inasema huyu mtu ambaye alianza kujenga lakini alikuwa hana nguvu ya kumalizia, watu wataanza kumdhihaki. Yesu anaongea wazi kabisa. Anasema hivi, anasema wakaanza wakasema mtu huyu alianza kujenga. Kumbe kuna kuanza kujenga, alafu anasema akawa hana nguvu ya kumalizia. Yesu anaongea mfano wa ajabu sana. Anasema kuna mtu ambaye alianza kujenga lakini akawa hana nguvu ya kumalizia. Ndivyo ilivyo watu wengi sana. Wengi hawana nguvu ya kumalizia vizuri. Wengi wanaanza. Kuna watu ambao kwanza, sikiliza, kuna aina ya watu, aina mbili ya watu. Kuna wale watu ambao hawana nguvu ya kuanzisha kitu. Yaani maana yake hawana upako wa alfa. Hawana nguvu ya kuanzisha kitu chochote. Hawana nguvu. Akianza bustani kuku ataparua.
Akianza kufuga kuku, kideri kitatafuna kuku wote. Akianza kufuga ng'ombe, magonjwa tu yatatokea from nowhere. Akianzisha uchumba, uchumba utakufa katika mwanzo mdogo. Akianza biashara itakufa. Kuna watu ambao hawana historia katika maisha yao ya kuanzisha kitu chochote, nao wanasema ni kawaida. Sikiliza, kama huna historia ya kuanzisha kitu chochote kizuri kikadumu na kikaendelea, kumbuka unahitaji maombi ya hali ya juu sana. Nyuma yake kuna spirit, nyuma yake kuna roho ambayo inakufanya wewe usianzishe kitu chochote. Na mko wengi sana. Lakini kuna watu wengine ambao wana uwezo wa kuanzisha kitu, lakini kile kitu hakikamiliki, kile kitu hakifikii mwisho. Anaanzisha kitu, alianzisha kitu hiki kikadumu mwaka mmoja, lakini kile kitu hakijamalizika vizuri. Alianza kujenga nyumba ikaishia tu kwenye lenta, lakini ile nyumba miaka 20 nyumba haijawahi kumalizika. Yeye anasema kawaida, kwa sababu watu wengi wana tabia kusema tu kawaida, hii kitu ni kawaida. Sikiliza, sio kila kitu cha kawaida. Kuna vitu vingine ambavyo sio vya kawaida. Ndio maana Yesu akasema kuna mtu ambaye alianza kujenga nyumba akaishia njiani, watu wakaanza kumdhihaki. Sikiliza, unatakiwa upate upako wa Omega. Yaani upate upako wa Omega. Sio tu unaanzisha vitu, bali anzisha vitu alafu vikamilike. Ni sawasawa na matunda, mfano machungwa, sawasawa. Mchungwa unatoa maua. Sikiliza, mchungwa unatoa maua, hiyo ni process ya kwanza. Mchungwa unazaa machungwa yanakuwa mabichi, alafu mchungwa unakuja kufanyaje? Kuivisha, machungwa yanakuja kuiva. Watu wengi leo wanaanzisha vitu vinaishia njiani. Watu wengi leo wanaanzisha vitu vinaishia njiani kwa sababu hawafahamu ili ukamilishe kitu unahitaji nguvu. Ni nguvu ya Mungu ndio itakayofanya wewe umalizie kwa usalama, umalizie kwa ushindi, ukamilishe vitu vyako. Sina muda mrefu ningekupa maandiko, nataka nikutupie maandiko, nikupe kazi ya kusoma Biblia. Utasoma pia kitabu kile cha Zaburi ya 57, Zaburi ya 57 mstari ule wa pili. Zaburi ya 57 mstari wa pili. Nataka nikupe maandiko mengi kwa sababu nataka umalizie kwa ushindi miezi 6 iliyosalia. Sema amen. Zaburi ya 57 mstari wa pili anasemaje? Nitamuita Mungu aliye juu, na leo nitamuita Mungu aliye juu kwa ajili yako. Daudi anasema nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Daudi anasema nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Kutimiza maana yake kukamilisha. Kutimiza maana yake kukamilisha. Sasa leo nataka tufanye maombi ya Omega. Sema amina. Mungu aweze kutimiza mambo yako. Umeahidiwa utapewa kazi, imepita mwaka mmoja, ile ahadi haijatimia. Uliahidiwa kwamba utachumbiwa, utaolewa, lakini imebakia ahadi tupu. Uliahidiwa utanunuliwa gari, lakini ile ahadi imebakia ahadi tu. Watu wengi hawana nguvu ya Omega, vitu vyao vimekuwa vinaishia njiani. Na mimi nataka leo nikuombee kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, nguvu ya Omega iwe juu yako, nguvu ya kufikia malengo, nguvu ya kukamilisha mambo yako iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi naona ahadi ambazo uliahidiwa hazitaishia tu ahadi, bali zitakuja kutimia. Sema amen. Sasa nisikilize, tumemaliza miezi 6. Hii miezi 6 unahitaji upate nguvu kwa ajili ya kutimiza malengo yako, nguvu ya kukamilisha mambo yako mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Umshukuru Mungu, useme Mungu nakushukuru kwa sababu ile nyumba niliyoanza kujenga tayari nimekwisha amia. Mungu nakushukuru kwa sababu ile kozi niliyoanza kusoma, ile kozi nimekamilisha. Mungu nakushukuru kwa sababu ile harusi nimekwisha funga. Nataka nikuombee maombi ya Omega kama Daudi alivyoomba. Mungu akamilishe, Mungu akutimizie mambo yako. Ndio maana sikiliza, ndio maana tarehe 7 mwezi wa 7, Ijumaa ya 7/7 nitakuwa na mkesha mkubwa sana, mkesha wa kihistoria, mkesha naita mkesha wa kukamilisha mambo yako, mkesha wa Omega, Dar es Salaam pale Tegeta, karibia na mitambo ya IPTL pale Tegeta pale kwenye kituo cha maombezi, kituo cha ukombozi. Nitakuwa na maombi ya hali ya juu sana. Kwa ajili ya nini? Watu wapokee nguvu ya kukamilisha mambo yao kwa ajili ya miezi 6. Hata kama uko Tanga, hata kama uko Morogoro, uko Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, kila mahali. Naomba uhudhurie. Ni maombi ya watu wa dini zote. Ni maombi ya Omega. Nimesema ni maombi kwa ajili ya wewe kukamilisha, upokee nguvu ya kufikia malengo, upokee nguvu ya kukamilisha mambo yako kwa miezi 6 iliyosalia. Nimekwambia unahitaji nguvu ya Mungu ili ukamilishe kitu. Huwezi kufikia malengo kama huna nguvu. Huwezi kukamilisha kitu chochote kama huna nguvu.
Ni nguvu ya Mungu pekee itakufanya ufikie malengo. Wengi wamekuwa wanaishia njiani, anaanza kitu kinaishia njiani. Njoo kwenye mkesha wa Sabasaba. Njoo kwenye mkesha wa Sabasaba, upokee nguvu, upokee upako kwa ajili ya kufikia malengo. Umekuwa na mawazo mengi mazuri, umekuwa na mipango mingi mizuri, umepewa ahadi nyingi, lakini zimekuwa ahadi hewa. Wazungu wasema the unbroken promises. Yaani umekuwa unapewa tu ahadi ambazo zinavunjika, ahadi ambazo hazifikii. Sasa njoo kwenye mkesha wa Sabasaba Dar es Salaam, kutakuwa na maombi ya hali ya juu sana. Na kwenye mkesha huu kutakuwa na kukanyaga kitambaa cha njano. Sema amina. Watu watakanyaga kitambaa cha njano. Ili nini? Upokee nguvu ya kufikia malengo katika jina la Yesu, na kuona unafikia malengo yako. Amen. Basi jiandae kwenye mkesha huu. Jiandae kwenye mkesha huu. Na sasa nataka nitakaporudi, nataka nikuombee. Nitakaporudi nataka nikuombee. Barikiwa sana. Amen.
Unatazama Saa ya Ukombozi.
Na ninaamini kabisa umekuwa ukibarikiwa tangu mwanzo, hasa kwenye ujumbe huu wa upako wa Omega. Naamini kabisa maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa, na naamini kuna kitu ambacho utafikia malengo, utaishia njiani tu katika mipango yako. Amen. Lakini sasa nataka tuingie katika kipindi maalum. Sasa hiki ni kipindi cha shuhuda, kipindi cha shuhuda pia na kipindi cha shuhuda na kufunguliwa. Kipindi cha shuhuda na kufunguliwa. Unaweza ukaona, wacha niongee kitu kimoja hapa. Shuhuda ambazo unazisikiliza hapo za watu hawa ambao unaona Jumapili ile iliyopita nilikuwa nawaombea. Utaona mfano watu hawa wanashuhudia. Roho wa Mungu alinipa ufunuo, nilikuwa nilipoanza kupiga magoti kuomba, Mungu akaniambia kuna watu wamefungwa na roho za mizimu ya nyoka. Na cha ajabu nilipoanza kutamka watu walianza kujitokeza wengi sana. Na unajua, acha nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo watu hawaelewi. Yaani watu wengi wamekwisha unganishwa na roho za mizimu pasipo wao kufahamu. Wengi leo wanashangaa kuna utamaduni watu wanacheza na nyoka, kuna utamaduni watu wanafuga nyoka ndani ya nyumba zao, wanasema ni mila na desturi, wanasema ni utamaduni. Kumbe utamaduni huo unawaunganisha na kuzimu. Unaona mfano, kuna makabila ambayo wana tabia kufuga nyoka, kuna makabila ambayo wanaabudu nyoka. Akitokea nyoka eti hauruhusiwi kumuua nyoka. Sikiliza, tumeambiwa tumwabudu Mungu. Mungu anasema tusiabudu miungu mingine. Watu wengi leo kwa hizo unazoziita mila na desturi tayari zimekwisha waunganisha na roho za mizimu, na ikawa ndio chanzo cha matatizo makubwa sana ya watu.
Dada huyu aliyesimama mbele yetu anasema yeye kila akizaa mtoto lazima nyoka tokezee, na anapanda kitandani, na anapopanda kitandani anamlamba mtoto wake. Amezaa watoto watatu na watoto wote watatu wote nyoka huwa anapita na walamba, kisha walamba anaondoka. Hawang'ati, yeye kazi yake ni kulamba na kuondoka.
Wow. Yaani nyoka nao wafahamu mimi, wapande kitandani, walambe mtoto, wasimng'ate. Mtoto akizaliwa nyoka analamba. Mtoto akizaliwa anapanda kitandani, nyoka analamba. Hiyo ni kawaida. Unaona, ukiona watu hawafanikiwi, wameshaunganishwa na maroho ya aina nyingi. Mizimu ina sura za aina tofauti. Kuna mizimu ya aina nyingi kweli. Hii ni mizimu tu sampuli ya nyoka. Huyu mama hawezi fanikiwa mpaka agano la hayo majoka lifanyaje? Livunjike. Hebu niambie. Unasema unaitwa nani?
Rosemary George.
Unaishi wapi?
Naishi Kiseke PPF.
Kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Hebu niambie, nyoka wanafanyaje?
Nilizaa huyu mtoto wangu wa kwanza.
Uliza
Nijifungua huyu mtoto wangu wa kwanza.
mtoto wa kwanza, tuonyeshe.
Huyu wa kiume.
Yuko wapi?
Huyu hapa wa kiume.
Mtoto wa kiume yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu wa katikati.
Ndio.
Jamani, huyu wa katikati, huyu. Akatoto ka handsome.
Handsome boy, boy, boy. This one, this boy oh. Huyu. Ehe, ikawaje?
Huwa nikikaribia kujifungua na safiri naenda nyumbani kujifungua kwa mama. Sasa nilipojifungua huyu mtoto wa kwanza, nikawa mimi nimetoka kuoga ile asubuhi.
Ndio.
Nilivyoingia ndani mtoto alikuwa amelala.
Aha.
Kufika pale kitandani nikamkuta nyoka.
Ukamkuta nyoka kwa macho hivi au ni kwenye ndoto?
Nyoka kitandani kwa macho ndio. Hapana.
Ehe.
Kwa macho. Nilivyomuona nikapiga kelele. Nilipopiga kelele yule nyoka akawa amekimbia, sikumuona tena.
Ndio.
Nikamwambia mama. Mama akasema mimi sijui mbona tumuone, wakawa wamemwaga mafuta ya taa pale chumbani lakini nyoka hatukumuona. Nikajifungua tena mtoto wangu wa pili Glory. Na yeye huyu hapa wa pili.
Glory, glory kwa. Akaka ni ka beautiful aka.
Mtoto wangu wa pili huyu hapa Glory.
Huyu glory, glory.
Na yeye ikawa hivyo hivyo.
Sasa hao nyoka wanafanyaje? Wanafanya?
Wanakuja yani unamkuta mtoto na yale matemate pale kwenye nani, kwenye baby show au kwenye mwili wake, kama huyu Grace huyu watatu ndio.
Eh? Watatu, hii ndio Grace.
Yeye huyu ilimlamba hapa hivi kwenye paji la uso nyoka huyo.
Nyoka huyo. Yaani wewe ulimuona kabisa nyoka hivi.
Ndio hapo penye nilikuwepo kabisa.
Ukaonaje?
Nikamuona huyu nani huyo nyoka anamlamba.
Eh?
Baada ya kupiga kelele nikachukua simu nikampigia mume wangu alikuwa huku Mwanza. Nikamwambia nyoka nimemwona anamlamba mtoto, akasema hatafanya kitu chochote, hizo ni imani tu mbaya.
Okay. Kwa hiyo nyoka alikuwa na rangi gani?
Kama brown brown hivi.
Yaani umemuona nyoka kabisa yuko kwa mtoto wako kabisa.
Ndiyo, ni mara tatu baba.
Unamuona kwa macho.
Ndiyo.
Jamani, hii kitu ni ya kawaida. Eh? Nyoka hao, yani kumbe kuna watu wana ndugu zao nyoka yani. Kaka yako anaweza kuwa nyoka, dada yako anaweza kuwa dada nyoka. Sasa unatakaje?
Nataka baba wanangu waje mbele wafungue mafua yaishi.
Mafua yaishi. Sio tu mafua, kuna vitu hao wameshaunganishwa kwenye ukoo wa nyoka.
Ndiyo.
Wameshaunganishwa nini? Manake nyoka wanasema nimekuja kujiunganisha, hawa ni ndugu zangu. Sasa tunakwenda kuvunja ukoo wa nyoka, hayo maagano ya nyoka. Simama juu haraka kwa hasira, hawa nyoka wa mizimu. Rusha moto mbele.
Fire!
Hawa nyoka.
Fire! Fire!
Rusha moto.
Fire!
Tena!
Kufa!
Tena!
Kufa!
Tena!
Kufa!
Tena! Ua, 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 ua.
Kufa!
Piga nyundo, piga, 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 piga. Hawa nyoka mizimu, nyoka woka. Dash! Sema fire.
Fire!
Wasirudi tena, wakome kabisa kwa jina la Yesu. Amen.
Nabii wa Mungu na watu wote walioko kanisani na kwa njia ya redio wanaotusikiliza. Ndugu huyu anasema kwamba alikuwa amemwoa mwanamke ambaye kwao walikuwa wanaabudu nyoka. Na yule mwanamke ilifikia wakati ambapo nyoka alitokezea akampiga nyoka. Alivyompiga tu yule nyoka, ilimaliza kama miezi mitatu mtoto wake akafa. Wakamzuia kwao na mwanamke kwamba asimpige tena nyoka, kumua nyoka.
Alipoua nyoka
Alipomua nyoka na mtoto akafa, alichukua kama miezi mitatu hivi akafa.
kama yule wa Mbeya, sio wa Mbeya, yule wa Songea, aliua nyoka naye akafa.
Yes, akazuiliwa kwamba asiue tena nyoka. Ilivyotokea hivyo ikabidi amwache mwanamke, anahitaji maombi ya kufunguliwa zaidi. Maana anasema ikitokea tu akimpiga nyoka lazima madhara yawatokee watoto wake au mke wake. Kwa hiyo hawezi kupiga.
Skadi hilo, rusha moto. Sema fire.
Fire!
Muinue juu, muinue juu. Ah, njoo, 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 njoo. Na mkamate huyo nyoka saa hii. Huyo nyoka aliyeua, tulia. Mwekee mic. Tamka wewe nani? Naongea na huyo nyoka, wewe nani? Ah, weka mic hapo vizuri. Wewe nani?
Hampasi kujua.
Unasema?
Hampasi kujua. Hampasi kujua.
Hatupasi kujua.
Ndio.
Unasikia anasema hatupasi kujua. Unaona eh? Eh? Unasema wewe ni nani?
Hampasi kujua.
Hatupasi kujua.
Ndio.
Ulifanya nini? Ulifanya kitu gani?
Sisi ni wakoo na mke wake.
Unasema?
Sisi ni wakoo na mke wake.
Nyie ni?
Wakoo na mke wake.
Angalia vizuri, angalia hapa mbele. Waangalie watu, waambie watu hao. Unasema nyie wewe ni nani? Nyie ni nani?
Wakoo na mke wangu.
Wakwa?
Na mke wake.
Wakwao na mke wake.
Ndio.
Kina nani hao? Kina nani yani?
Wakubwa zake.
Waku?
Wakubwa zake.
Wakina nani?
Si wakubwa zake.
Wakubwa zake nani?
Si wakubwa zake.
Okay? Wakubwa. Unasikia anasema Yaani hawa wanaoongea ni wakwao wa mke wake, yani upande wa mke wake. Kazi yako nini sasa wewe?
Sisi ni walinzi.
Kazi?
Walinzi.
Walinzi.
Ndio.
Hey, anasema hao ni walinzi. Unaona eh? Sasa nyie ni kina nani? Wewe ni nani? Ni mwanadamu ni nani? Hebu jitambulishe.
Sisi ni joka.
Wewe ni?
Joka.
Kwa sauti?
Joka.
Kwa sauti.
Joka.
Wewe ni?
Joka.
Anasema yeye ni joka. Joka kazi yake nini?
Sisi ni walinzi. Tulikuja kumlinda.
Mliingiaje kwenye ukoo? Mliingiaje?
Ndugu zake na mke wake waliua nyoka. Wanaabudu nyoka. Na mke wake anaitwa Nansato.
Anaitwa?
Nansato.
Nansato.
Ndio.
Manake ni Nansato?
Nyoka.
Nyoka manake. Angalia. Yaani wewe unaitwa nani? Unaitwa Nansato, nyoka. Alafu utakuwa salama. Eti utakuwa salama. Utakuwa salama. Ehe, sasa unadai nini hapo? Unadai nini? Unadai kitu gani? Huyu alifanyaje?
Sasa amemuoa mke wake, alikuwa na mke wake.
Aliua?
Ameoa mke wake mwingine anaitwa Nansato, mke wake.
Aha.
Wamezaa watoto.
Nani aliyeua mtoto sasa? Kama wewe ni mlinzi, nani aliyeua watoto?
Wazazi
Tamka haraka. Unasema?
Wazazi walikosea masharti.
Walikoseaje?
Masharti.
Wakakoseaje?
Kwa sababu binti yao hataki kuolewa na kabila tofauti na la kwao.
Usiku kuolewa tofauti na kabila la kwao.
Ndio.
Ehe.
Yeye akaolewa na kabila jingine.
Kwa hiyo sasa mnafanyaje sasa hizi?
Tulikuwa walinzi kwa mtoto wake.
Mlikuwa walinzi wa mtoto.
Lakini siku moja huyo mume wake akapiga nyoka.
Akapiga?
Nyoka.
Alafu
alipompiga nyoka, tukachukua haki yetu.
Mkachukua?
Haki yetu.
Mke wake yuko wapi? Haki yenu ni haki gani? Haki ni nini maana yake?
Haki yetu. Maana kwamba ni uzao wetu, ni kitu chetu.
Kwa hiyo mkakipeleka wapi?
Tayari tukapeleka kuzimu.
Kuzimu. Nyoka. Mke wake yuko wapi sasa?
Yuko Nyasaka.
Anaitwa nani?
Anaitwa Yasinta.
Yuko wapi?
Nyasaka.
Nyasaka.
Ndio.
Okay. Hajaja kanisani?
Huwa abudu hapa.
Huwa abudu.
Ndio.
Kwa hiyo unadai nini sasa hizi? Kipi ambacho unadai? Eh? Kuna kitu anadai? Eh? Leo ndio mwisho leo. Mwachie. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono yako juu wewe. Ataki. Rusha moto. Rusha moto. Tena! Tena! Tena!
Fire!
Kufa!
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 Kwa jina la
Yesu.
Sema tayari.
Tayari.
Muinue haraka. Sema asante Yesu. Nyosha mikono yako juu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Niangalie. Niangalie. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimepona.
Nimepona.
Sitafungwa tena na nyoka.
Sitafungwa Na nyoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema shh. Rusha moto sikale. Luka juu sema fire ya
Fire ya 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 ya.
Isirudi Mwache akae hapo hapo.
tena.
Kashapona, umepona tayari.
Nabii wa Mungu, huyu mama kwao huwa wananyoka, na huyo nyoka anachinjiwa kuku, anapewa damu.
Sema
Na mpaka sasa wamemtishia, mama yake kampigia simu kamwambia kwamba tumekuona umeokoka. Huyo nyoka anaitwa Kaizerege.
Kaize?
Kaizerege. Kwa hiyo wamemwambia Kaizerege atamfuata huko. Na mme wake wameshamfukuzia. Hapa alipo mme wake hayupo ndani.
Kaize nini? Rudia tena neno Kaize.
Kaizerege.
Ni jina la kidini hilo, Kisukuma, Kihaya.
Kihaya.
Kihaya. Kaizerege. Du. Kaize, sema Kaizerege.
Kaizerege.
What does it mean sasa? Inamaanisha ni Kaizerege?
Ambaye ni mzimu wake baba yangu.
Ni mzimu wa baba yako. Huyo nyoka umesema unaitwa nani wewe?
Naitwa Ida.
Ida. Huyo nyoka yuko wapi?
Yuko nyumbani kwetu Karagwe.
Yaani nyoka yuko nyumbani kwenu Karagwe. Nyoka una uliokumuona kwa macho?
Nishawahi kumuona.
Ni mkubwa?
Ni mkubwa, tena mkubwa sana.
Ni joka yani.
Anatunzwa yani, anafugwa au anafanya
Anatunzwa, yuko chumbani kwa mama.
chumbani kwa mama yako. Hata tukienda tutamkuta huyo nyoka.
Utamkuta jana mama alinipigia simu ananiambia baba yako anasema siku hizi umeokoka na huyu Kezirege utamfanyaje?
Kaizerege huyo.
Kasema Kezirege mimi Kezirege mambo ya Kezirege siwezekana mambo ya Kezirege.
Huyo nyoka anafanyaje? Analishwa nini sasa?
Yaani ukifika tu nyumbani anachukua kuku anajifanya anakuchinjia, kumbe ile damu anampelekea Kezirege. Amejenga tu kijumba.
Na hiyo nyoka yupo.
Yupo.
Na anakunywa hiyo analamba hiyo damu.
Analamba.
Serious? Na mume wako sasa?
Mi baada ya kuokoka nikawa nakuja hapa. Mume wangu akawa amekimbia.
Akakimbia.
Akaniacha ndani na watoto.
Wangapi?
Wawili.
Unaona eh? Kumbe aliyefukuza nani ni Kaizerege.
Mume wake anamtuhumu kwamba huyu dada ni mchawi.
Nini chanzo mafarakano yako kwenye nini? Kwenye huyo Kaizerege huyo. Ndio aliyesababisha hiyo mafarakano. Leo tunamuua.
Amina.
Nasema leo tunamuua huyo Mungu wa ukoo wao.
Amina.
Nasema leo afe, ndoa ipone kwa jina la Yesu. Eh?
Mganga sasa hivi anaishi na mganga.
Mume wako ndo anaishi kwa nani?
Na anaishi na mganga, amepanga chumba.
Kwa mganga.
Basi Yesu.
Hapa hilo jambo ni rahisi sana. Kwenye hii madhabahu hicho ni kitu rahisi sana. Mungu aliyekupa mme anamrudisha kwa jina la Yesu. Kama alirudisha yule jambazi yule, lazima mume wako atarudi pia kwa jina la Yesu. Tumuue kwanza Kaize nani? Rusha misalaba juu kwa miguu yako huwa. Tuma moto, tuma moto, tuma moto. Tuma moto, tuma moto. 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 Uko Karagwe. Tuma moto.
Fire!
Muinue juu. Nyosha Karagwe iko wapi? Ni huku. Nyosha moto Karagwe. Tunapeleka moto katika jina la Yesu. Moto uende. Ukauwe huyo nyoka haraka. Kufa!
Kufa!
Kaizerege kufa!
Kufa!
Kwa jina la
Yesu.
Vuta pumzi yako ndani. Tena vuta. Tena haraka haraka mama. Aha. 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 Mara ya mwisho. Aha. Tayari. Ninaamini kabisa unajifunza. Kama nilivyosema, Mungu anachukia kuabudu miungu mingine. Mungu anachukia kuabudu miungu mingine. Sasa naamini umejifunza kitu hapo. Umejifunza kitu. Lakini kabla sijakuombea, nataka nikushirikishe baraka. Kitu cha kwanza ufahamu kabisa, huwezi kufikia malengo kama huna nguvu. Siku zote nawaambia watu, inahitajika nguvu ya kiroho ili uweze kufikia malengo. Una mawazo mazuri na mipango mizuri, ndio na mipango mizuri, lakini miaka inaweza ikapita hata miaka 20 usifikie malengo. Siri ya kwanza kupokea nguvu ya kufikia malengo, lazima uwe mtoaji. Unapotoa sadaka yako, unajua sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Daudi alitoa sadaka kubwa. Utaona Kornelio alitoa sadaka. Yesu mwenyewe akasema kitabu cha Luka 6:38, anaongea kwa habari ya kutoa sadaka. Sasa wengi hawafahamu. Ili ufikie malengo unahitaji uwe na ufahamu siri ya kutoa sadaka. Fahamu siri ya kutoa sadaka. Unapotoa sadaka usitoe kama unachangia, toa kwa imani. Mwambie Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya miezi 6 iliyosalia. Hii miezi 6 Mungu natoa sadaka ya Omega hii, sadaka kufikia malengo. Unapotoa sadaka kwa imani, utaanza kushangaa vitu vyako vinaanza kukamilika, mipango yako inaanza kuwa halisi, malengo yako unafikia malengo yako. Hebu toa sadaka hii, inaitwa sadaka ya Omega, kwa ajili ya kumalizia vizuri miezi 6 iliyosalia. Namba za simu ziko hapo, unaweza kuona namba ya M-Pesa, namba ya akaunti ya CRDB, unaweza ukatoa pale na ukashangaa unafikia malengo. Bwana akubariki sana. Amen. Sasa nataka nikuombee. Nyosha mikono yako na kuombea sasa. Unaweza ukakimbilia kwenye screen ya television yako, unaweza ukagusa screen ya television yako, gusa screen ya television yako. Na pia kama una maji kwenye glasi, unaweza ukachukua maji kwenye glasi. Lakini pia kama una chupa yako ya maji, una akaunti yako, au una maono yako, na vyeti vyako vya vyeti vya shule, au kama una mipango yako umeandika mahali fulani, una proposal mbalimbali, chukua vitu vyako niviombee. Upako wa Omega ili uweze kufikia malengo katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, nguvu ya Mungu ikuguse. Wewe unaniangalia hapo Arusha, nguvu ya Mungu ikuguse ufikie malengo yako. Umekuwa unachimba tanzanite, wewe unachimba dhahabu, unaichimba almasi, madini mbalimbali, hujafikia malengo. Pokea upako wa Omega kwa ajili ya kufikia malengo yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema tena, pokea upako wa Omega kwa ajili ya kufikia malengo. Pokea nguvu ya Omega kwa ajili ya kufikia malengo yako. Wewe ambaye umekuwa unaanzisha vitu vinaishia njiani, pokea nguvu ya kumalizia vizuri. Pokea nguvu ya kufika mpaka mwisho katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho nakifanya kifikie mwisho, kisiishie njiani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Narudia tena, pokea nguvu ya kufikia malengo, mipango yako isiishie njiani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya Mungu iko juu yako sasa. Jiunganishe pia na sadaka. Toa sadaka yako maalum kwa ajili ya kufikia malengo. Nataka nikwambie, unaweza ukatoa shilingi milioni 1 ukashangaa Mungu akakupa ukafikia malengo ya milioni 100. Unaweza ukatoa shilingi 100,000 ukashangaa unafikia malengo ya milioni 500. Fanya kitu ili Mungu afanye kitu. Pokea upako wa Omega ufikie malengo, umalizie vizuri mwaka huu 2017 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Bila shaka, naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana kwako na kimebadilisha maisha yako yote. Kwa msaada wa kiroho, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: